Wengi ujue ni mwezi wa pili. Noti hicho kitu. Angalia mwaka jana, angalia na mwaka huu. Huu tupo mwezi wa tatu, inapoa. Hadi tunachanganya mwezi wa tatu, hutosikia wagonjwa wa corona, sio tu Tanzania na nchi nyingine. Inasubiria mwezi wa kwanza kije kirusi kipya. Kinaibuka tena. Mungu akaniambia hiyo ni roho. Maana yake ni roho ambayo inafuatilia. Kwenye Ufunuo anasema, kisha nikamuona mauti amepanda farasi wa kijivu na kuzimu akifuatana naye. Maana yake ni tukio limetengenezwa kutokea katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuua. Nilivyoona hivyo nikawa nawaambia wale ndugu zangu wa Marekani, nikaambia corona mimi nikiwa hapa yenyewe ilikuwa iame mkoa. Niko Mbulu, inatakiwa itoke kabisa Mbulu, itoke Manyara, isisikike. Si yule mbunge wake alikuwa anasema wanakufa sana. Nikamwambia sasa, kwa sababu nimelijua hili, yani ikimbie iame Mbulu. Na popote nitakapokuwepo ikimbie. Kwa nini? Kwa sababu hadi Mungu ananionyesha ama anasema na mimi, maana yake tayari nimeshaishinda. Ananiambia corona haina nguvu juu yako.
Amina.
Lakini tunatakiwa kujua kwa nini mwezi wa pili. Ndio hiyo sasa inaitwa uharibifu. Unakaa unapanga mipango yake na mauti. Unakaa unapanga mipango yake na mauti. Wewe unasema tu ameumwa corona. Mimi mama yangu mzazi aliumwa corona. Mama yangu mimi ni clinical. Aliumwa corona. Nyumba yetu yote iliumwa corona. Nikamwambia hafi hata mmoja. Yaani hiyo corona itoke hapo nyumbani. Itoke. Akaongea na mke wangu mama, nikamwambia usimwambie huyo ni muoga sana. Atachanganyikiwa, ataanza kulia akisikia hivyo. Sababu baba yangu mimi alikuwaga mdhaifu kwa miaka mingi. Lakini cha ajabu mama mimi aliacha kazi mwenyewe mwezi wa kwanza ili asimamie biashara zake. Kwa hiyo kwenye maduka yake ya dawa kule ndo akakutana yule mgonjwa wa corona akaileta kwa mzee nyumbani. Mzee aliwahi kusurvive kabla ya mama. Kila mtu akuamini. Nikamwambia huyo mzee ana agano. Ana agano, hafi mpaka abebe watoto wangu hao. Au mbaya zaidi hajambeba hata mmoja. Hata Benia hajamuona zaidi ya kumuona kwenye simu. Sasa maana yake kufa hafi kagoma. Amen, amen. Waliumwa nyumba nzima, aliumwa mama, aliumwa baba, akaumwa dada wa kazi. Nikamwambia itoke. Ndani ya wiki moja tu akasurvive. Ila baba alikuwa recovering mapema kabla ya wengine. Maana yake ukigundua hii corona ni uharibifu ama ni mpango wa kuzimu kwa ajili ya kufuta watu fulani fulani kuwapeleka kuzimu. Ikija unaitikiwa uisemeshe. Tunaona hapa imesema uharibifu na mauti husema, kumbe zenyewe zinaongea. Kwa nini wewe usiisemeshe? Kwa nini wewe usiizungumzishe? Kwamba unawaambia wewe uharibifu sikiliza, wewe TB sikiliza, wewe kansa sikiliza, wewe pressure ya kushuka sio ya kupanda sikiliza. Majira yako yameisha. Yaani yameisha. Chomoka uondoke, umekosea njia. Na iambia kabisa hapo uko long destination, rudi ulikotoka. Kwa hiyo mauti ina uwezo wa kusikia. Sema mauti ina uwezo wa kusikia. Na uharibifu una uwezo wa kusikia. Amen. Sasa unaona